Kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara la jijini Dar es Salaam kupitia idara ya majengo wakishirikiana na idara ya huduma ya vijana wanakuletea uzinduzi wa santuli mwonekano itwayo Talanta.
Zitumieni talanta zenu.
Ni santuri ya kwanza ya waimbaji wa kwaya ya vijana ya kanisa hilo. Tukio hilo litafanyika katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara jijini Dar es Salaam Septemba 30 mwaka 2018 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Waimbaji wa kwaya mbalimbali watakuwepo: The Light Bearers, kwaya za vijana za Vijibweni na Yombo, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kibangu Juu, Ubungo Hill na KKKT Kimara Korogwe, bila kusahau kwaya zote za mtaa wa Kimara. Malengo ya uzinduzi ni ununuzi wa kiwanja cha kanisa, mradi wa idara ya huduma za vijana kanisani Kimara na uinjilisti kwa njia ya nyimbo. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, na nyote mnakaribishwa.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza, japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia.
Mpendwa msikilizaji, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2018, na kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo somo letu tunaangalia maisha ya Yohana wa Ufunuo. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 9, ambapo maandiko yanasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Tuombe. Baba mwema na wa Mungu wetu, asante kwa ajili ya ukweli uliopo katika neno lako. Asubuhi hii tunapoenda kujifunza maisha ya mtumishi wako Yohana, ruhusu akili zetu zisikie sauti yako kadri inavyoingia katika fahamu zetu, ili tukayapokee mafundisho haya kama chemchemi ibubujishayo maji toka katika kiti cha enzi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Kama Bwana angeweza hesabu mabaya tunayomtendea, ni nani angeweza simama mbele zake Bwana Mungu?
Mpendwa msikilizaji, katika muonekano wa nje maadui wa kweli walionekana kushinda. Mkono wa Mungu ulikuwa ukitembea bila kuonekana katika giza. Bwana aliruhusu mtumishi wake kuwekwa mahali ambapo Kristo angaliweza kumpatia ufunuo wa ajabu zaidi wa Yesu mwenyewe kuliko ambao hadi sasa alikuwa amewahi kuupokea. Mahali ambapo angaliweza kupokea elimu yenye thamani sana kwa ajili ya makanisa. Aliruhusu awekwe mahali pa kupweke ili masikio yake na moyo wake viweze kuandaliwa kikamilifu zaidi kusikia na kupokea ufunuo ambao alipaswa kupewa. Mtu yule aliyemhamisha Yohana hakuachwa huru kutokana na kuwajibika kwake katika suala hili, bali alikuwa ni chombo mikononi mwa Mungu katika kutekeleza kusudi lake la milele, na nguvu ile ile ya kuizima nuru ndiyo iliyowekwa kweli katika herufi kubwa. Yohana alinyimwa urafiki wa ndugu zake, lakini hakuna mwanadamu angaliweza kumnyima urafiki na Kristo. Nuru kuu ilikuwa iangaze kutoka kwa Kristo kwenda kwa utumishi wake. Bwana alimtunza mwanafunzi wake aliyefukuzwa nchini kwake na kumpa ufunuo wa ajabu kuhusu Yesu mwenyewe. Aliyejaliwa sana alikuwa ni mwanafunzi huyu aliyependwa. Pamoja na wanafunzi wengine aliwahi kutembea na kuzungumza na Yesu, akijifunza kutoka kwake na kula karamu katika maneno yake. Kichwa chake mara nyingi kiliegemea katika kifua cha Mwokozi wake, lakini inabidi pia muone kisiwani Patmo. Mungu pamoja na Kristo na jeshi la mbinguni walikuwa ndio washirika wa Yohana katika kisiwa kile cha upweke, na kutoka kwao alipokea maelekezo yenye umuhimu usio na kikomo. Pale aliandika njozi na ufunuo aliopokea kutoka kwa Mungu, akieleza juu ya mambo ambayo yangetokea katika matukio ya kufunga historia ya ulimwengu huu. Wakati ule ambapo sauti yake isingeendelea kushuhudia ukweli, ujumbe mwingi aliopewa kule Patmo ulipaswa kwenda mbele kama taa inayowaka. Kutoka kwake wanaume na wanawake walipaswa kujifunza makusudi ya Mungu, sio tu kuhusu taifa la Kiyahudi peke yake, bali kuhusu kila taifa lililoko juu ya ardhi. Kwa kuhitimisha somo letu kwa ya vijana Kimara, ambao kesho watakuwa na uzinduzi wa DVD yao namba 1, wanakuja na wimbo usemao kama Bwana angeweza hesabu. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mimi naitwa Mwalimu Marwa.
Kama Bwana angeweza hesabu mabaya tunayomtendea, ni nani angeweza simama mbele zake Bwana Mungu? Kama Bwana angeweza hesabu mabaya tunayomtendea, ni nani angeweza simama mbele zake Bwana Mungu? Ni nani angeweza simama mbele zake Bwana Mungu? Rehema zake ni za ajabu, twaishi kwa neema yake, si kwa matendo, si kwa uwezo, pendo lake Yesu latosha. Rehema zake ni za ajabu, twaishi kwa neema yake, si kwa matendo, si kwa uwezo, pendo lake Yesu latosha. Rehema zake ni za ajabu, twaishi kwa neema yake, si kwa matendo, si kwa uwezo, pendo lake Yesu latosha.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara la jijini Dar es Salaam kupitia idara ya majengo wakishirikiana na idara ya huduma ya vijana wanakuletea uzinduzi wa santuli mwonekano itwayo Talanta.
Zitumieni talanta zenu.
Ni santuri ya kwanza ya waimbaji wa kwaya ya vijana ya kanisa hilo. Tukio hilo litafanyika katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara jijini Dar es Salaam Septemba 30 mwaka 2018 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Waimbaji wa kwaya mbalimbali watakuwepo: The Light Bearers, kwaya za vijana za Vijibweni na Yombo, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kibangu Juu, Ubungo Hill na KKKT Kimara Korogwe, bila kusahau kwaya zote za mtaa wa Kimara. Malengo ya uzinduzi ni ununuzi wa kiwanja cha kanisa, mradi wa idara ya huduma za vijana kanisani Kimara na uinjilisti kwa njia ya nyimbo. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, na nyote mnakaribishwa.
Zitumie.